Naitwa Wilson Maduhu. Ninasumbuliwa na kichwa na macho na kifua kinabana na tumbo inauma sana na miguu hii nashindwa kutembea. Hili tatizo sasa ni ghafla limeanza mwaka huu, lakini kufikia mwezi wa 10 likazidi sana, hata kutembea nikashindwa. Lakini ndani ya mwaka huu nimekuwa mgonjwa, lakini nina miaka kama miwili mitatu nasumbuliwa na macho na kichwa kinauma sana, puani humo nilikuwa natokwa damu na hapa ninauma na madonda mdomoni, nauma sana.
Ushawahi kujaribu kwenda hospitali?
Ndio nasema kwamba kipindi na uvimbe nilifika mpaka Muhimbili, baadaye nguvu sasa zikaniishia. Nilipoambiwa naenda utarudi, basi nilishindwa kurudi. Tatizo ni mimi kuishiwa nguvu kwa sababu ya upofu na nguvu, mwili hauna, kutembea huwezi, chakula humo humo, shida mama. Kichwa kinauma sana sana, kichwa kinauma mno mpaka meno upande huu wa uvimbe yamekuwa hayawezi hata kuweza kutafuna chochote. Ninakula sehemu moja huku, nauma sana, nauma mno. Wakati mwingine baridi, kifua kinabana, unahema kwa shida, tumbo linasokota. Hata jana usiku nilikuwa nauma sana tumbo. Kwa hiyo nauma sana. Chakula wakati mwingine unashindwa hata kula, mate yanakuwa hayako kawaida, yanakuwa mengi yenye kuchacha sana, unashindwa kupokea chakula. Inatoka tu, hasa upepo ukipiga damu inaanza kukutoka na kukohoa sana. Na kukohoa kunazidi, kifua kinajaa, kinabana. Naomba msaada tu, mwenye kunisaidia chochote, nipate hela ya kunirudisha hospitalini na nyingine hata ya chakula, nashindwa hata kula kwa sababu sina shamba. Huyu mama anahangaika kutafuta kupita kwa majirani, ndio mke wangu anahemea hemea, analeta kidogo tunaweza kula, na zingine tunanunua nunua madawa. Naomba watu wapendwa tu, Samaria mwenye moyo wa kunisaidia napokuwa kitandani. Nashinda kitandani na kesha, sina uwezo wa kutoka kufika popote. Mke wangu ndiye anayekimbia mahala kuomba kwa majirani na kuomba mahala popote, hata makanisani, ili kuweza kuniletea chochote tunakula hapa pamoja na watoto. Naomba tu msaada kwa yeyote mwenye moyo kuweza kunisaidia.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto kama wawili tu wa kike wote,
Wanasoma darasa la ngapi?
wakubwa wana watoto, wana wajukuu hapa na wajukuu hapa. Wakubwa
Wana msaada wowote wao?
wakati mwingine wana binti mwingine yuko kwake, mwingine hapa hapa, wanakimbia kimbia kupata tu vibarua, wakibahatisha wananiletea, tunakula pamoja na wao na wajukuu zangu. Msaada ndio huo, shida tunahangaika tu, hatuna shamba, hatuna chochote. Nasema mama kwamba matibabu haya labda ukipata gharama na nauli humo humo milioni 1, maana huwezi ukawa peke yako, ndio nayoweza ikakizi kunisaidia.
Mimi ninaitwa Joyce John, ninaye mume wangu hapa anasumbuliwa na kansa hii ya macho kwa muda mrefu, takribani ya miaka 3. Kweli pesa tuliishiwa, tukakaa tu sasa hapa hapa nyumbani, hatuna uwezo, chakula nacho shida, matibabu nayo ndio hivyo tena, nahangaika tu. Kwa hiyo naomba msaada jamani, kwa wasamaria wema ambao wataguswa na hili wanisaidie, angalau hata apate tu ile afya hata ya mwili. Kuona kwa kweli matumaini yameisha. Jamani, wasamaria wema, ninamwomba Mungu tu nanyi awaguse. Nina watoto hapa karibuni ya watoto 10, wajukuu nao hawawezi, wazazi wao mwingine alifariki baba yake, nikawaletewa sasa huu mzigo, ninawalea. Kwa hiyo sina jinsi, wadugu zangu,
Wanajishughulisha na shughuli gani?
ni mkulima tu mamangu.
Mama, kesho mzee mpeleke kwenye matibabu.
Hatuwezi kukadiria kwamba gharama itakuwa shilingi ngapi. Mchango huu niliokupa toka jana, kesho mpande gari kwenda Bugando akapima kwenye vipimo vikubwa, tuone tatizo ni nini, akaangaliwe upya, msikae tu ndani. Lakini niwaombe Watanzania wenzangu, ndugu na jamaa, huyu mzee ni mgonjwa na alikuwa mtumishi wa Mungu wa miaka mingi. Niwaombe sasa raia wenye mapenzi mema, wenye kumcha Mungu katika roho na kweli. Namba ya mke wake ni 06579 70 84 2 mwisho, 0657970842. Yeyote yani atakayeguswa kwa chochote kile anaweza kuipigia simu hii namba ili kuweza kumsaidia mwinjilisti. Nani kweli jina? Wilson Maduhu ni mgonjwa sana, na mimi mbunge nimesema kesho aende kwenye matibabu Bugando ili kwa uchunguzi zaidi aende akachunguzwa.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.